Mabinti zangu wale ambao hawajaolewa mpo? Nyosha mikono hivi. Sasa nataka nifanye semina moja matata sana ambayo itatengeneza mabinti na vijana kuwa waombaji. Kuna watu huwa wanaomba akishakuja eti anaenda kufunga na kuomba wakati mtu ameshakuja kabisa. Kama hapa wewe unakuja kwa huyu unaambia bwana nataka uwe mke wangu, nataka ni kweli eh. Kweli eh. Ha, ndio anadanganyanaga. Ngoja nikaombe. Unaenda kuomba nini hapo sasa? Nataka nende nikaombe ili Mungu anionyeshe. Sikiliza ndugu yangu, kama Mungu ameshindwa kukuonyesha heleni iliyopotea humo ndani kwamba iko wapi, haujui heleni ilikopotea mpaka unatafuta na kuna kichwa haipo, ndio atakuonyesha mume. Halafu ambaye umeshamuona kabisa, si ukimuomba tu unamuona huyo hapa, halafu ukienda unasema hivi ninaona kabisa, halafu ndio mnakuja kutukomalia wachungaji yani. Sasa baba, nimeona, nimeona. Tengeneza mazingira, ondoa tamaa, tafuta uso wa Bwana kwenye kitu ambacho bado hujakiona, akilete. Kama unataka kwenda kuomba, samehe. Tena unasamehe kwa siku, in daily basis. Kabla haujalala samehe. Kama kuna mtu alikukosea, samehe. Mwambie ndugu yangu, naomba nikusamehe tu, nimekusamehe, yaishe. Kama mimi nilikukosea nisamehe, na wewe nimekusamehe. Lala, ili unapoamka uwe fresh kwa ajili ya kuwa connected. Asilimia 98 ya waombaji kipindi wanaomba Mungu anakuwa hayupo pale. Nataka nikwambie hivi, issue sio kuomba, issue are you connected? Nataka mtu mmoja atubu ili awe safi, kutengeneza mazingira yake, halafu asamehe. Mapepo mengi huwa yanawavaa watu kwa kutokusamehe. Samehe halafu uanze upya.